Ehe, tulisoma nini Jumapili? Tuliongelea kuhusu nini?
Kuhusu utii.
Kuhusu utii, kwamba tukiwa watiifu itakuwaje? Haleluya. Lakini kajitahidi. Kama ni 10 kwa 10 basi kapata 5. Kajitahidi kabisa. Nani atajaza 10 kwa 10? Aha.
Utii ni njia ya mafanikio.
Wow, mpigeni makofi. Ha, mnamuonea wivu. Mbona mjapiga makofi? Kwamba utii ni njia ya mafanikio. Haleluya. Kwa maana hiyo tusipotii tusiyategemee mafanikio, si ndio maana yake? Haleluya. Huyu ameweza kabisa, somo amelishika vizuri. Wakati mwingine mnakuja na madaftari na kalamu mnaandika. Bwana asifiwe jamani. Tunaandika, tutakiwi kusahau, au sio? Namshukuru Mungu basi kwa ajili ya semina hii. Namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana Morogoro. Wifi ana take care sana. Mnajua ku take care? Yaani ananijali, ananipetipeti, mara chai, mara nini. Si unajua tena mawifi? Hey, lazima anijali bwana. Maana asiponijali mimi na kakaangu hapa tukikaa pembeni, hey, atakuwa makubwa. Kwa ananijali sana wifi. Ananijali sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kusema ukweli najisikia vizuri na furahi. Miaka mingi sana sijaja Tanzania. Mimi nitoka hapa 99. Si ni miaka mingi sana eh? Kwa hata hivyo najitahidi jamani eti. Hata hivyo najitahidi tahidi Kiswahili kidogo. Au sio? Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu nimerudi kwetu, nina rafiki zangu wengi, nina ndugu zangu wengi, basi najisikia amani sana. Bwana asifiwe sana. Haya basi tuanzeni semina yetu. Tupo hapa mpaka Jumapili, lakini naomba kesho nisikione kiti ambacho kiko wazi. Nimesema hata kama ni nauli uchukue umpe. Au sio? Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tuna somo jingine. Somo letu la leo linasema kwamba ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana utauona wema wake katika mambo yote. Haleluya. Ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, ya kuyatenda mapenzi yake. Haleluya. Ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana utaishi kuona wema wake na matendo yake makuu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu anataka kuona wema wa Bwana katika maisha yake? Kuna mtu anataka kuona wema wa Bwana katika maisha yake? Kuna mtu anataka kuona uso wa Bwana? Haleluya. Kuna mtu anataka kutendewa mema na Bwana? Basi huyo awe na juhudi. Haleluya. Basi huyo awe na juhudi ya kuyatenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, utauona wema wa Bwana katika maisha yako yote, katika shughuli zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu na juhudi ya kumpendeza Bwana, ukiyaishi maisha yako kumpendeza Bwana, ukiwa mcha Mungu, haleluya. Ukiwa mcha Mungu ukaishi maisha yako kumpendeza Bwana, utauona wema wake. Kwa maana kwamba naye atakuwa upande wako kukutendea mema. Bwana asifiwe. Mungu anawapenda wale wampendao. Haleluya. Lakini wale wanaomtafuta kwa bidii na wanaishi maisha ya kumpendeza watauona wema wake. Haleluya. Basi kuna mtu anataka kuona wema wa Bwana, afanye juhudi na jitihada za kumpendeza Bwana. Huyo tu atayaona matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapenzi. Kwa maana kwamba kama unataka kumwona Bwana katika maisha yako, kama unataka Mungu ajidhihirishe, kama kuna mahala unaona mambo yako yanakwama kwama, hebu kwanza kaa ujiulize na ujicheki, je, maisha yangu yanampendeza Bwana? Haleluya. Maisha yangu mimi yanampendeza Bwana? Nyendo zangu zinampendeza Bwana? Je, matendo yangu yanampendeza Bwana? Haleluya. Je, marafiki nilionao wanampendeza Bwana? Kazi ninayoifanya je, inampendeza Bwana? Haleluya. Ni lazima uwe mtu wa kujichunguza kila siku na kuangalia, je, maisha yangu nayaishi vipi? Je, kama ni mtihani hapa nitapata ngapi? Kama ningekuwa napewa max nitapata ngapi? Haleluya. Unajua wapendwa, lazima tuishi kujichunguza kila siku, manake tuko safarini, au sio jamani? Ishi maisha yako kumpendeza Bwana.
Na tukumbuke kwamba hii dunia sisi tunapita, hatutakaa hapa milele. Haleluya! Ukitaka kuona mkono wa Bwana katika maisha yako, jichunguze. Je, mimi ninampendeza huyu Bwana ninayetaka anitendee mema? Je, hii vita ninayomuita Mungu anipiganie, je, mimi ninampendeza? Bwana Yesu asifiwe. Kama humpendezi na kama huenendi katika njia zake, usitegemee kuona mkono wake. Sivyo wapendwa? Haleluya. Nani atatusomea leo? Yupo mwalimu. Atusomee Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 20. Jamani, Morogoro kuna joto, mtanisamee mkiona nafutafuta jasho au sio? Wakati mwingine mtaniona nakichukua hiki jamani, msinishangae, huku kuna joto sana. Si ndio kina mama na kina baba? Msije nikawakwaza. Haleluya. Haleluya. Haya, tusomee Waefeso sura ya 5.
Waefeso 5 mstari wa
15 mpaka 20.
Waefeso 5:15 mpaka 20, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Yes.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Haleluya. Haleluya. Hebu soma tena kakaangu, nadhani hawajakusikiliza vizuri.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu
Yes.
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Jamani, angalieni mnavyokwenda, angalieni mnavyoishi maisha yenu, maana siku hizi uovu umejaa, dhambi zimejaa na zinahalalishwa kabisa. Watu wanatenda mambo ya ajabu na bado wamehalalisha, wanaona ni haki yao. Basi jichunguzeni, msiishi kama wajinga. Hapa tunashauriwa, yaani kwamba tusiishi maisha yetu kiovyo ovyo kama wajinga, tujue wakati tuliofikia. Haleluya. Kwamba hizi ni zama za uovu, maovu yamekuwa mengi, dhambi zimekuwa nyingi. Haleluya. Anasema tuyaishi mapenzi ya Bwana. Tusinywe pombe, tusilewe vilevi kama pombe. Hebu tusemezane zaburi, tuje kanisani, tumuimbie Bwana, tumshangilie. Roho Mtakatifu ndo atuongoze maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama mmeelewa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema msiishi maisha yenu kama wajinga. Semezaneni zaburi. Hebu ongeeni juu ya neno la Mungu. Hebu Roho Mtakatifu muiteni katika maisha yenu. Fungeni milango, muite Roho Mtakatifu. Muombe Mungu akuongoze, awe kiongozi wa maisha yako. Haleluya. Hebu angalieni wakati mlioufikia. Jamani, hivi nyinyi mnaona dhambi zilivyojaa duniani? Yaani mtu anaona ni halali yake kabisa. Kufunga ndoa na mwanaume mwenzake. Anaenda tena, wanaenda kabisa kanisani. Hivi mlishaona jamani? Wanaenda tena kanisani, eti wote wanavaa suti wanaenda kanisani. Sasa mwanamke ni yupi na mwanaume ni yupi? Wapendwa, hizi zama tulizofikia ni wewe kujitambua na ujitofautishe. Uangalie mimi napaswa niishi vipi? Mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yangu? Natakiwa niishi vipi?
Kama ninalia Mungu anibariki, lakini je, nyenendo zangu zikoje? Je, namheshimisha Mungu? Je, ninalitukuza jina lake au naishi vipi maisha yangu? Haleluya. Kabla hujamlilia Mungu akubariki, kabla hujamwambia Mungu atende matendo makuu katika maisha yako, wewe unaishi vipi? Maisha yako yanamtukuza Mungu jamani? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, si kama watu wasiokuwa na hekima. Jamani, sisi tuna hekima. Bwana asifiwe. Sisi tumeangaziwa nuru ya mwanga. Bwana Yesu yuko upande wetu. Haleluya. Bwana Yesu ametutakasa. Neno la Bwana linatuongoza katika maisha yetu. Kwa nini tuishi kama watu wasiokuwa na hekima? Bwana asifiwe. Si kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali kama watu wenye nini jamani? Wenye hekima. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati jamani, maana nyakati hizi ni za uovu. Ukipata muda nenda kanisani, nenda nyumbani mwa Bwana. Imba, msherekee Mungu, mshangilie, fanya kazi nyumbani mwa Bwana, shiriki na wapenzi ili uweze kuwa na tabia njema. Hebu weka tofauti kati yako na wasiomwabudu Mungu. Ikiwezekana wewe uwaite na uwavute waje nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sasa kitu cha kushangaza, wale wanatuzidi nguvu ndio wanaotuvuta sisi. Sasa tutampendeza Bwana kweli jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena msileo kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Msileo kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Jamani, wapo watu wengine wameokoka, wanasema kabisa wameokoka, lakini wakitoka kanisani wakienda huko wanajifungia, wanamkuta na kichupa chake. Mlishaona au mlishawasikia? Wapo wengi tu. Haleluya. Wapo wanaokoka akiwa kanisani, akitoka tu anaangalia hivi, mchungaji ananiona, mama mchungaji hayupo hapa, unamkuta na kichupa chake anakunywa. Sasa wewe hujui kwamba jicho la Bwana linakuona jamani? Utajificha wapi? Jicho la Bwana linafika sehemu zote. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, mtukuze Bwana, msifu Bwana anayetupa zawadi ya uhai. Haleluya. Hivi mnafikiri sisi ni wema sana? Waliotangulia yani wana dhambi sana kuliko sisi. Ni wema wa Bwana kwamba mimi na leo na wewe tupo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya wapendwa. Na kumshukuru Baba na kumshukuru Bwana Mungu siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumshukuru Bwana. Wapo watu hawajui kumshukuru Bwana. Yeye kila siku ni mtu wa kulia. Unajua mimi sina hiki, mimi sina kile, mimi maisha yangu, mimi dhiki, mimi. Utamjua lini kumshukuru Mungu? Usiposhukuru kwa hicho kidogo, utamshukuru lini? Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulisema kwamba usipokuwa mwaminifu kwa kidogo ulichopewa, je, ukipata kikubwa utaweza kuwa mwaminifu kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, kuweni waangalifu, hizi siku tulizofikia ni za ajabu. Mwanamke na mwanamke wanaishi nyumba moja, hapo eti ni mwanamke na mwanaume. Yaani mimi wananikera. Nachukizwa sana. Unaona kabisa kina mama na matiti yao wako eti mmoja ni mwanaume. Mwanaume yupi? Na mwanamke ni nani? Hebu jamani, salini. Hizi siku zinatisha sana. Hawa watoto wetu tunawazaa, sijui tunawazalia ulimwengu gani? Yaani inasikitisha. Sijui kama nyie mnaona ni mambo ya kawaida kweli. Bwana asifiwe sana. Alafu zipo nchi kabisa zinakubali na zina support kabisa. Unakuta kabisa ukumbini watu wapo, wamekaa, wamemwaga hela, wamepamba vyakula vya ajabu, eti wanakuja kushangilia harusi ya mwanamke na mwanamke. Yaani jamani, Mungu wangu. Tena Mungu kweli anajitahidi kutusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wakitaka kumzaa mtoto, eti wanaenda hospitali. Wapo wanaume wengine nao eti wanafanya biashara, wanaenda jamani, hebu tusalini.
Wapo wanaume kabisa wanafanya biashara, wanaenda hospitali huko, wanatoa sijui mbegu zao huko, zinawekwa, zinahifadhiwa, wanapewa pesa. Eti nao wamepata kabiashara huko. Kwa hiyo hawa watu, huyu mwanamke na mwanamke wakitaka kuzaa, maana huyu anayejiita mwanaume si hawezi kuzaa. Yaani anajilazimisha kwamba yeye ni mwanamke wakati kaumbwa ni mwanaume. Kwa hiyo hawa wakitaka kumpata mtoto, basi wanaenda hospitali. Yule ambaye anaitwa mwanamke kati ya hao wanawake wawili, maana mmoja akajiita mwanaume, ataenda atapasuliwa, anawekewa ile mbegu, kesho kesho kutwa unamuona na mimba, eti wanaanza kujidai mtoto wetu. Mtoto wenu mmempata wapi jamani? Jamani, salini. Salini kwa kweli. Msije mkayachukulia haya mambo kirahisi, maana tunazaa watoto wetu, tunawazalia wapi? Wanamwekea ile mbegu, haya naenda na kitumbo tumbo chake. Huyu mume wangu, mume wako. Wakati wote ni wanawake. Huyu mume wangu. Inasikitisha. Yaani mimi wanachukia. Nachukizwa sana. Yaani dunia tuliyofikia hii inataka watu wenye yaani watu wanaojua kupiga magoti na kumlilia Mungu na kujua siku tulizofikia. Hebu mtafuteni Mungu, msiwe na muda wa kupoteza. Jueni kabisa kwamba hii dunia imeharibika, na sasa tuna watoto, tuna wajukuu, wataishi wapi? Watakulia wapi? Jamani, kuna mtu hapa anapata kitu? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anapata kitu? Usije ukaona kesho mtoto wako ameenda huko kwenye, nyinyi mnaita usagaji huko Tanzania? Unamsikia kabisa ameenda huko kwa sababu ya hali ya maisha, ameenda kutafuta maisha haya, amejiingiza kwenye magrupu haya. Sinasikitisha jamani. Kwa nini asiende akafanya kazi? Mtu ana mikono, unakubali kwenda kuishi maisha ya ajabu. Na nchi kabisa marais wanakaa wanaweka mkataba kabisa, wanakubali kwamba tunakubali. Jamani, hii hali ni ya hatari. Watu wanaomcha Mungu ndio wanatakiwa wasimame na kumlilia Mungu na kumwambia, Bwana, tunakuomba, tunakusihi. Tunakusihi, fungua macho ya hawa watu. Vinginevyo, yani tumeshakuwa kama Sodoma na Gomora. Mmeshaona jamani? Au ni macho yangu? Bwana asifiwe sana. Ai, yani mimi mpaka huwa nasikia kulia kabisa. Hebu jamani tusomee neno la Mungu kitabu cha Wagalatia. Jamani, hebu tuweni macho na tumtafute Mungu siku na mchana ili atuokoe na majanga haya. Bwana asifiwe sana. Tusomee kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wagalatia. Kama unataka kuona wema wa Bwana jamani, ishi kumpendeza huyu Bwana, kuwa na juhudi. Sura ya 7 kuanzia mstari wa 6.
Galatia 6.
Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote ambacho mtu ndicho, kwa kuwa chochote ambacho mtu nitarudia. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote ambacho mtu ndicho atakachovuna.
Anachopanda bwana. Au kuna neno unaruka eti? Rudia vizuri kaka.
Okay. Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Haleluya. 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 Jamani, Bwana Mungu hadhihakiwi. Unaweza ukamdanganya mimi, unaweza ukamdanganya mchungaji, unaweza ukamdanganya mke wako au mume wako, lakini huyu Mungu hadhihakiwi. Mungu anaona, jicho lake linaona usiku na mchana. Hata upige pige chenga, hata ujifiche, anakuona.
Amen.
Haleluya. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitaka mema upande mema, ukitaka shari upande shari. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mabaya basi upande mabaya. Haleluya. Mungu hadhihakiwi wapendwa. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna.
Anasema ukipanda
Anasema Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote ambacho mtu ndicho apandacho ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna
Apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna Yes.
uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele.
Aha. Apandaye kwa mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele.
Katika roho atavuna uzima wa milele.
Bwana Yesu hadhihakiwi.
Amen.
Tunachokipanda ndicho tutakachokivuna.
Amen.
Ukipanda mema, tegemea kuyapata mema. Ukipanda mahindi, jamani, si utavua mahindi?
Amen.
Utavuna mahindi, si ndivyo?
Amen.
Ukipanda wema utavuna wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu hadhihakiwi. Wewe unamtafuta Mungu, unamtumikia, unafika kanisani mapema, unaijali nyumba ya Mungu, unatoa sadaka, unayatenda yaliyo mema, tegemea kuyapata mema ambayo kabisa yatakuja mpaka yatafika kwa watoto wako, mpaka kwa wajukuu huko chini.
Amen.
Ukipanda mema yatafika kabisa mpaka kwa vitukuu, na ukipanda mabaya tegemea yatafika kote huko.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi jitahidi kuyapanda yaliyo mema, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hadhihakiwi. Kama unataka wema wa Bwana, kama unataka kuona mkono wa Bwana katika maisha yako, basi yatende yaliyo mema, mpendeze, ishi maisha yako kumpendeza Mungu, hapo naye atakutendea mema. Bwana asifiwe, wapendwa wangu.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu wetu hadhihakiwi. Mchungaji utamficha, mimi mme wangu nitamficha. Huko nilikotoka labda nimemwaga kwamba naenda kwenye injili Morogoro, nifike niende gesti na kibaba fulani. Mume wangu anaweza asijue, lakini Baba aliyeko mbinguni ana jicho kali hilo. Ana jicho kali sana. Hasinzii, iwe ni usiku ni mchana, hasinzii, hadhihakiwi huyu baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tujitahidi kuyaishi maisha yetu kumpendeza, sio tuishi ili fulani anione kwamba nimeyatenda mema. Fikiria kwamba siku ya siku, siku ya siku, kila mmoja atayaona matendo yake. Iko siku utakwenda kusema, jamani, mbona mimi nilikuwa mwimbaji? Mbona mimi nilikuwa mchungaji? Mbona mimi nilikuwa mwinjilisti? Anakuambia sijawahi kukutambua. Iko siku tutaambiwa, tusipokuwa macho na tusipokuwa makini, atasema mimi sijawahi kukutambua, ondoka. Jamani, hiyo siku mnajua kwamba ipo. Huyu mama kaleta mahubiri ya kutisha eti.
Amen. Ndo mazuri.
Kaleta mahubiri ya kutisha jamani.
Ah, mazuri. Hapana, hapana.
Tuambizane ukweli, si ndio? Iko siku atasema kwamba sijawahi kukutambua, ebu ondoka. Mbona nitabiri kwa jina lako jamani? Mbona nilikuwa nawahi kanisani napanga viti? Ah, ulikuwa unapanga ili mchungaji akuone, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaimba ili mchungaji akuone, sio mimi. Kwa hiyo umeshapata thawabu yako tayari, kwangu haipo. Hebu jamani, hii njia sio twende tunavyotaka, inabidi tuwe makini na tujikague siku hadi siku.
Amen.
Mchungaji, nimekuja kuwatisha waumini wako eti. Inabidi tuwe macho, ndio injili niliyopewa hii jamani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inabidi tunyooshe njia zetu na mapito yetu, twende kadri ya matakwa ya Mungu, ndipo tutauona utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya. Ndipo tutaweza kuona utukufu wa Bwana.
Amen.
Unalia, Mungu mbona hunibariki? Jamani, wenzangu wanafanya biashara, wenzangu wanafanikiwa. Ah, unaishi vipi na huyu Mungu? Unatenda mambo gani? Je, fungu la 10 unatoa? Je, anayoyataka Mungu unayaishi? Je, nyendo zako zikoje? Aya, umekuja kanisani umetoa fungu la 10. Unaenda nyumbani, unaishi na majirani vibaya. Nani kila siku kagongana na majirani ni wewe. Nani kila siku kagombana na wasichana wa kazi ni wewe. Nani kila siku kagombana na mume wake ni wewe. Jamani, ataanzia wapi kukubariki? Hebu jamani, tujikagueni. Tujikagueni ili muda wetu usipotee bure. Yaani saa hizi tulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, au sio jamani? Kwa hiyo tujikague, tujue tunaishi vipi maisha yetu. Haleluya. Tukitaka kuona wema wa Bwana, hebu tumpendezeni, au sio?
Amen.
Tumpendezeni, tuishi maisha ya kumpendeza, tuenende katika njia zake.
Amen. Amen.
Kama anasema maisha yako unatakiwa uishi hivi, ukifanya biashara leta fungu la 10, ukifanya hivi nunua kiti kanisani, nyumbani kwako ishi na majirani hivi, jamani wajali yatima. Hayo yote inatakiwa uyawekee makini ili uweze kumpendeza Mungu.
Au sio? Bwana asifiwe. Haleluya. Injili ya leo haina makofi. Twende kaka, twende. Injili ya leo haiwezi kuwa na makofi, maana yake sio haipendezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hatuwezi kunywa maziwa kila siku na uji kila siku, lazima tutafune miogo leo.
Amen.
Haleluya. Leo tunatafuna miogo tena michungu.
Amen.
Haya, tusomee Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Leo mhogo mchungu.
Wafilipi 3:7 mpaka 8 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Haleluya. Hey.
Lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Nani anasema huyo?
Paulo.
Paulo anasema, alisemaje?
Lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Aha.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyoyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Aha. Jamani Paulo mbona ana matusi? Hebu endelea kwanza mstari wa 12. Hii semina mbona ina mambo jamani.
12.
Mstari wa 12 kimbie.
Si kwamba nimekwisha fika, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimelishika kwa Kristo.
Yeah.
Nimelishika kwa Kristo.
Umefika mstari wa 14?
Hapana. Kwa Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Na haleluya. Haleluya.
Amen.
Mmemsikia huyo bwana Paulo jamani? Anasema lakini mambo yaliyokuwa ya faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristu Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tumekuja mstari wa 12 hapa, amesema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo. Paulo anakaza mwendo. Haleluya. Yeye sio kwamba ameshakuwa mkamilifu, lakini anakaza mwendo. Yaani anaamua kumfuata Kristu, anaamua kuyaishi maisha yake kumpendeza Yesu. Anasema kwamba si kwamba nimeyaweza, lakini nayasahau mambo yaliyo nyuma. Yaani mambo yaliyokuwa faida kwangu nayaona kama ni hasara. Bwana asifiwe sana. Maisha niliyokuwa naishi mimi Paulo kabla sijamjua Yesu, sasa nayaona kwamba ni hasara. Labda mimi nilikuwa mwizi, ndo nilikuwa natoa faida. Haleluya. Nilikuwa napata maisha yangu, nilikuwa napata pesa za kukrimu maisha yangu kwa wizi. Nilikuwa mdanganyifu, labda nilikuwa napokea rushwa. Mimi mwanamke nilikuwa naishi maisha yangu, labda nilikuwa na wanaume sijui wangapi huko, nikawa napata maisha ya kuishi na kuwatunza watoto wangu. Lakini sasa baada ya kumjua Yesu, haya mambo nahesabu kama hasara, nimeacha nyuma kwa sababu hayampendezi Bwana. Haleluya. Haya mambo mimi nimeyaacha, nataka mambo ya zamani niyaache nyuma ili nikaze mwendo kumtafuta Yesu na niweze kuyatenda anayoyataka Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kama mimi nilikuwa mlevi, ili niweze kuenenda vizuri na kumpendeza Bwana na kuyaishi maisha yangu kumpendeza, ni kwamba nimeamua kuacha ulevi. Kama nilikuwa mwongo jamani, na wachonganisha watu wanapigana, basi hiyo tabia nimeiacha nyuma na ninaihesabu kama hasara, ili nikaze mwendo kumtafuta Yesu na kumsogelea na kubadilisha tabia yangu. Nataka nifanane na Yesu, bado sijaweza, napambana kila siku. Nikiamua kutenda mema yananishinda.
Namuomba msamaha, napiga magoti mbele zake. Bwana niwezeshe, leo tena nimeshindwa. Tena nimesema uongo jamani. Nilishadhamiria kwamba nitakuwa mkweli lakini nimeshindwa. Jipige pale mbele za Bwana, mwambie leo tena nimeshindwa. Haleluya. Paulo anasema sio kwamba nimekuwa mkamilifu, bado ninapambana. Najitahidi sana. Leo nashindwa, kesho naamka tena napambana ili mpaka niweze, kwa sababu nimedhamiria kuyatenda yaliyo mema. Nakaza mwendo mimi, nataka shetani imwache nyuma, nakaza mwendo kumpendeza Bwana wangu. Haleluya. Unajua Mungu akikuona una juhudi na umedhamiria kabisa, atakwenda kukuwezesha. Bwana asifiwe sana. Mungu akikuona umedhamiria anakuwezesha. Naye alisema kwamba hatua moja ni yako, 99 ni hatua zake. Hebu wewe piga hatua moja, umuone Bwana atakavyokushika mkono. Haleluya. Hebu wewe kaa udhamirie kabisa kuyatenda yaliyo mema, utamuona Mungu atakavyokuwezesha. Anasema sio kwamba nimeweza, na sisi tunaokufundisha hapa sio kwamba tumeweza, lakini angalau tunapiga hatua na tumedhamiria na tumekubali kwamba Bwana, hebu nishike mkono, yaongoze maisha yangu. Nataka niishi maisha yangu kukupendeza wewe. Bwana asifiwe sana. Nimeipenda hii, lakini ndugu zangu, amesemaje? Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kwamba, nataka mjue kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi. Is it? Hapana. Au 10 na ngapi? Wafilipi wangapi? 3 aya 14, 3:14. Nimeupenda sana mstari wa 12 unavyosema. Umepaona? Hebu nisomee kama umefika. 3:12 amesemaje?
3:12 anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu.
Aha.
La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Haleluya. Si kwamba nimefika, na si kwamba nimeshashinda vita, na si kwamba najihesabu kwamba ni mkamilifu. Bado niko uwanjani napambana, bado mapambano yapo. Hata mimi ninayekwambia, hata mchungaji, hata nani, bado wote tunapambana. Huu ni uwanja wa mapambano, lakini Bwana kama ukidhamiria atakutia nguvu. Tunaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Lakini je, umedhamiria na umeamua kumpendeza Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Anasema kwamba nakaza mwendo, nakaza mwendo haya yaliyoko.